Sana na Mungu alikuwa akisema na sisi mambo mengi sana, sio kupitia watu wa nje, kupitia tu sisi kama familia. Mungu anasema na sisi kama familia. Kwa vitu vingi sana nimekuwa nikiviona, vitu vya kutia moyo, vingine ambavyo vinatimia sasa hivi. Kwa hiyo vizuri sana kuwa kama tunaweza kurekodi au kama tunaweza kuandika, tuwe na tabia ya kuandika. Usipuuze kila ambacho Roho wa Mungu anasema. Amen.
Amen.
Nimebarikiwa sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Mungu ameonekana. Hii ndiyo ibada. Amen. Nasema hii ndio ibada.
Amen.
Ibada ambayo tunaongozwa na Roho wa Mungu. Sio ibada ambayo tunaongozwa na misisimko au na taratibu na kawaida zile ambazo sisi ambazo tumezizoesha kwamba mbona hiki hakiendi, mbona hiki hakipo. Huyu ndio Roho wa Mungu amependa ibada kuwa hivyo. Na ndio maana tukasema tunatakiwa tuwe tunaziombea ibada zetu. Ibada hatuzoei sawa sana Mungu anavyopenda, Roho wa Mungu anavyo. Ndio maana wanasema Roho wa Mungu anaomba ndani yetu, na tukimwachia Roho wa Mungu aombe ndani yetu, tunaweza tukaomba siku nzima ikawa imeisha. Amen. Sasa ni kazi kwako wewe sasa, unajiconnect vipi na Roho wa Mungu? Kama ujiconnect, yeye anaenda zake, anakuwa ameshamaliza. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa unajiconnect vipi? Unajiconnect vipi na hilo wingu? Unajiconnect vipi na huo uwepo wa Mungu kwa wakati huo? Ukinyamaza juu yako, yani hapa ni kila mmoja Mungu anamhudumia kwa namna yake. Kwa hiyo ukiona umechoka, basi Roho wa Mungu labda alikusudia uishie hapo. Basi. Amen. Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hii. Ingawa kunakuwa na vita. Kunakuwa na vita. Wakati mwingine unakuta kiongozi wa maombi anashambuliwa. Yeah. Nimeona sana hii mara nyingi tangu tuko Mtendeni. Yaani kiongozi wa maombi anapoanza kushambuliwa sana. Ukiona anashambuliwa sana ujue kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Yaani ujue kuna kitu kinaendelea kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Lakini tunaamini ni salama. Ni salama. Amen. Jana nilikuwa naongea na, ilikuwa jana ujuzi, na Geoffrey juzi, nikawa nasema sioni kitu ambacho Roho wa Mungu hajasema na sisi kama kanisa, kama Throne of Grace. Mungu amekuwa akisema na sisi, akitufundisha, akituonya kwa kila namna ya mafundisho. Hakuna kitu ambacho sisi hatuna. Nilimwambia hivyo. Yaani imebaki ni sisi wenyewe kuwa na muda wa kutafakari. Amen. Tuwe na muda wa kutafakari na kuyapitia. Maarifa kuwa nayo ni kitu kingine na kuyatumia ni kitu kingine. Tumepewa jina la Yesu, kwetu ni silaha, lakini kujua namna ya kulitumia ni kitu kingine. Kwa hiyo tunaweza kuwa na mambo mengi tumerundikana library na vitabu vingi, kusoma ni kitu kingine, kuwa na maarifa ni kitu kingine, na kuyatumia maarifa ni kitu kingine. Kwa hiyo tunaweza kila siku tukawa na mafunuo mapya kama kanisa, mapya mapya. Tunakuja mtu akihuduma anajishika kichwa anasema ay, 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 ay. Hii ni kali. Lakini baada ya hapo nini kinaendelea? Kwa hiyo kama kanisa, Mungu, Roho wa Mungu amekuwa akisema na sisi mambo mengi sana, mengi mno. Kwa hiyo tunatakiwa ni wakati sasa wa kutenda. Amen.
Amen.
Ni wakati wa kutenda. Basi tu wakati hapa tunaomba, kiongozi wa maombi akawa anatuongoza kwamba tung'oe pando, kila pando, kila pando ambalo Baba hajalipanda. Kila mmoja akaanza kung'oa, si ndio? Kila ukuta, kila mmoja akaanza kung'oa. Na ukweli ni kwamba tunaposema ni kweli, kuta huwa zinabomoka na hayo mapando huwa yanatoka, yanang'oka. Ikiwa ni pando la uvivu huwa linaondoka, lakini baada ya pando la uvivu kutoka, what next?
That is another thing. Kitu kingine, si ndio? Tumeng'oa pando la uvivu, tumeng'oa pando la hasira. Baada ya hapo, manake kunakuwa wazi. Kunapokuwa wazi, unapong'oa kila ukuta ambao umewekewa mbele yako, ukuta unatoka. Ukuta unapotoka, nani anasubiriwa? Nani anasubiriwa? Baada ya ukuta umetoka, baada ya hapo nani anasubiriwa? Wewe si kulikuwa na ukuta ambao unakuzuia usiende mahali fulani? Baada ya ukuta kuondolewa, nani anasubiriwa? Ni wewe. Ni wewe. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo tunakuwa tunaomba, tunang'oa, tunabomoa vile vitu, kiuhalisia vinatoka, vinakusubiri wewe. Amen.
Amen.
Vinakusubiri wewe. Maana yake you have to act. You have to act. Amen. Unajua kabisa mimi kulikuwa na hali ya uvivu, nimeng'oa pando la uvivu. Sasa ni kazi kwako sasa. Hautabaki unang'oa tu, hautabaki ukasema tu mimi sio mvivu, mimi sio mvivu. Wakati unaamka saa 4, wakati unaamka saa 6, lakini lile pando lilishatoka. Sio kwamba lipo, lilishatoka, ila wewe hujataka kuchukua hatua. Kwa hiyo pamoja na kuomba kote huku, ndugu zangu, pamoja na kukiri, bado sisi, yaani Mungu hana ishu yoyote kuhusu kung'oa, kuhusu kubomoa. Vinabomoka ndugu zangu, vinabomoka. Kazi inabaki kwetu. Amen.
Amen.
Ni lazima ikiwa tumekemea roho ya uvivu, pando la uvivu, lazima tuinuke kufanya kazi. Lazima tuinuke kufanya kazi. Lazima tukubali kubadilika. Amen kanisa. Lazima tukubali kubadilika. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Tutasema, tutabomoa, tutang'oa, lakini tusipokubali kubadilika, tutaendelea kung'oa. Lazima tubadilike. Badiliko halisi ni badiliko linaloanzia kwako. Lazima ukubali kubadilika. Hata kama mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikia, there is nothing, ni maneno tu. Lazima maneno tu yabadilishe yawe kwenye vitendo.
Yeah.
Tutakariri tu kusema mimi ni baraka, mimi ni baraka. Unafanya nini zile baraka ziingie kwenye uhalisia? Baraka ni vitu ambavyo ni tangible, vinashikika. Tunaposema mimi ni baraka, maana yake Mungu ameachilia baraka kwetu. Lazima tuzione katika uhalisi. Na kama sisi ni baraka, sisi lazima tubariki watu. Tunawabariki nini? Tunawabariki nini? Lazima tugeuke. Amen. Lazima tuwe na attitude. Nini? Lazima tuwe na mtazamo mwingine. Lazima tuwe na mtazamo mwingine. Amen. Ndugu zangu, ngoja niwaambie. Nakumbuka somo lilifundishwa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hautekwi na wenye maneno, na wenye nguvu. Amen.
Amen.
Nguvu zetu haziko katika kusema tu. Tunaposema inakuwa. Labda ngoja niwaambie, unaposema inakuwa. Kama Mungu alivyosema na iwe nuru, liliendelea kuwepo giza. Una doubt mamlaka yako? Unless una doubt mamlaka yako. Lakini mamlaka kama hauna doubt na mamlaka yako, maanake unaposema inakuwa. Inakuwa. Sikia, lazima tubadilishe mtazamo wetu. Tuseme inatosha. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Mabadiliko ni hatua. Mabadiliko ni lazima uamue. It's a process.
Lazima ukusudie kutokea ndani kwamba sasa kuanzia leo nabadilika. Ikiwa kuna roho yoyote ya uvivu katika familia yetu, nimeshaikataa na Kristo aliondoa. Sasa ninainuka nikiwa mtu mpya, nitafanya kazi, kwa sababu kinyume cha uvivu ni uhodari. Nitakuwa hodari kuanzia sasa, hodari kazini, hodari katika biashara, hodari ninapokuwa nyumbani, hodari kwa kila kitu.
Amen.
Na utende mambo yanayoendana na uhodari.
Amen.
Mnanielewa kanisa?
Amen.
Uhodari, uhodari. Lazima tuwe na mtazamo tofauti. We have to change. Lazima tubadilike, lazima tubadilike kutoka katika maneno na kuweka katika vitendo, katika uhalisia. Amen.
Amen.
Tubadilishe mtazamo kuhusu maisha, kuhusu maisha. Umepewa maisha kama zawadi, lazima hiyo zawadi uipokee. Mungu ametupa zawadi. Tubadilishe mtazamo kuhusu kazi. Lazima tufanye kazi. Mnanielewa kanisa? Lazima tufanye kazi. Lazima tufanye kazi. Amesema nitabariki kazi za mikono yako. Show me your work. Nionyeshe kazi ambayo Mungu anaweza akakubariki kupitia mikono yako. Ndugu zangu, tutaishia kusema tu, lazima tutende. Lazima tutende. Mnanielewa kanisa? Najua ameni zitakuwa ndogo, lazima tutende.
Amen.
Lazima tutende.
Amen.
Lazima tutende. Lazima tutende kwa kiasi hicho hicho kidogo. Amen.
Amen.
Una nini cha kumwambia Mungu? Umesema utabariki kazi za mikono yangu. Ninaleta hizi kazi za mikono yangu ili uzibariki. Lazima tuwe na kitu. No matter ni kidogo kiasi gani, lakini kuwa na kitu cha kumwonyesha Mungu. Hauwezi ukaweka shilingi 10,000 halafu ukatembea ukasema Mungu ibariki 10,000 yangu, Mungu ibariki 10,000 yangu, halafu from nowhere ukitoa zinakuwa milioni 1. Impossible. Mungu ni Mungu wa principles.
Yes.
He is a God of principles. Ni Mungu wa principles. Amen.
Amen.
Sikia, maisha tunayoyaishi nimesema ni zawadi. Maisha sio kutaka tu Mungu akupe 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 kutokea wapi? Maisha ambayo tumepewa kwa ajili ya sijui nisemeje, lazima tuwe na kitu cha kucontribute kwa Kiswahili, kuchangia. Lazima tuwe na kitu cha kufanya, kufanya katika maisha yako binafsi, kufanya kwa jamii. Amen.
Amen.
Kufanya kwa jamii, kufanya kwa ajili ya maisha yako. Tukikaa tu tunasema tu tunasema tu, hakuna, ndugu zangu, tusidanganyane, hakuna kitakachotokea. Tutamshika Mungu uongo. Tutaanza sema Mungu uko wapi? Yeye alishafanya, si ndio? Alishafanya. Fanya posheni yako.
Yaani mama, kama shetani mwenyewe ni kiumbe cha Mungu na anafanya kazi, sembuse sisi, kwa sababu anasema nimetoka kuzunguka huku na huku, manake yuko kazini, alafu wewe anakukuta umelala, unategemea nini?
Ndio. Yuko kazini. Yes. Amen.
Ongea mama.
Tubadilishe mtazamo, nimesema kuhusu kazi. Kuhusu kazi.
Tabariki kazi za mikono yako. Amen.
Amen.
Mnanipata?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Iko hivyo. Yaani sina namna ambavyo naweza nikalipindisha neno.
Amen.
Sina namna.
Amen.
Yaani lazima tuambizane, this is black, this is black, this is white, this is white. Tukifichana hatutoboi.
Yes.
Hatutoboi.
Yeah.
Ikiwa wewe unaweza ukalala ukaamka saa 5 and then unakuja unasema Mungu nibariki. Mwenzako amelala saa 7 halafu ameamka saa 10:30. Halafu utakuwa naye sawa. Basi Mungu ni dhalimu. Mungu ni dhalimu. Lazima tubadilike. Throne of Grace, lazima tubadilike.
Amen.
Lazima tubadilike.
Amen.
Yaani vinginevyo tutabaki tunakanyagana, tunakauka mate, yani tunaomba, tunaomba, lazima tubadilike. Lazima tubadilike. No way. No way. Kristo ni nguvu yetu, anakaa ndani yetu. Thereafter, baada ya hapo, eti baada ya hapo, Mungu kama amekupa nguvu huwezi kuzitumia. Kwa hiyo Mungu amekupa mikono huwezi kuitumia. Kwa hiyo Mungu amekupa miguu huwezi ukatembea kwenda. Kwa hiyo analaumiwa kutokea wapi? Analaumiwa Mungu kutokea wapi? Amen.
Amen.
Hata Paulo alisema sikuwaelemea, nilifanya kazi. Lazima tufanye kazi kanisa. Lazima tufanye kazi.
Amen.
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 Tugeuke, tubadilike. Sina maana kwamba hatufanyi kazi. No, sina maana hiyo. Lakini lazima tufanye kazi. Amen. Lazima tufanye kazi. Lazima tufanye kazi. Lazima tufanye kazi ndugu zangu. Niliona juzi, mimi huwa mara nyingi napitia na nasikiliza. Nikawa amesema unamkuta bosi, sijui alikuwa ni wewe, sijui ni dada, sijui ni Alfred, sikumbuki. Unamkuta bosi anakukaribisha, alafu yuko kwenye vitunguli vyake, ana vitunguli vyake, alafu anakukenulia tu meno. Alafu wewe unaanza kujichekesha. Najua bwana.
Anaanza kuwa nanga walokole.
Ulokole, haya bwana, unajua haya mambo bwana, bila kujisaidia huwezi ukatoboa na wewe ukatoa. Unasema nini sasa? Umekaa kinyonge na umenyongwa kweli na umenyongeka huko. Anakuchelewesha? Hapana.
Unachekea mshahara.
Unachekea. Ni dhihaka ujue. Ni dhihaka kwa Mungu. Ni dhihaka kwa Mungu wetu. We have to change. Amen.
Amen.
Lazima tubadilike. Ndugu zangu, lazima tubadilike. Tubadilike. Amen.
Amen.
Lazima tubadilike.
Amen.
Tumejifunza sana, tumeongea sana, yani tuna kila hivi. Kitu gani ambacho sisi hatuna? Silaha zote tunazo. Ni kitu gani ambacho Throne of Grace hujawahi kukisikia? Hebu wakati sasa wa kuyatumia haya maarifa ambayo Mungu ametupa. Ni wakati wa kutumia. Hebu silaha hizi sasa tuzitoe kwenye ala. Tutumie.
Amen.
Tutumie. Amen.
Amen.
Lazima tuwe na mtazamo tofauti. Mtazamo tofauti kuhusu maisha, kuhusu kazi, kuhusu Mungu wetu, kuhusu hata fedha zetu. Tuwe na mtazamo tofauti. Amen. Nilikuwa naongea na wewe Geoffrey nafikiri. Nikamwambia sikia, sisi wapendwa, unajua tunapata pesa, lakini hatupati ule muda wa kuambia Mungu nisaidie namna ya kutumia hii fedha. Hatuna. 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 Unapewa pesa, lakini nikamwambia nipe mahesabu, kitu gani ambacho unaweza ukakionyesha cha maana.
Mungu anapoachilia fedha kwako liko kusudi. Mmenielewa eh?
Amen.
Yes. Kwa hiyo huyo huyo aliyekupa muulize Mungu, ninatakiwa kufanya nini kuhusu hii fedha? Mnanielewa?
Amen.
Ila hilo hatuna. Hatuna kule kupata fedha ukasema. Siku moja nilikuwa naongea na Neema nikamwambia hivi, ni kwa nini tunapokuwa na haja, tunapokuwa na shida, huwa tunashirikishana hivi? Tunaomba kwa machozi, kwa machozi, Baba, Baba, tunalia, tunalia, tunafunga. Mungu akitupa huwa haturudi kumshukuru kwa machozi. Why? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yeye aliyekupa wakati unamuomba ulimshirikisha, alivyokupa hukumshirikisha. Sikia, tuwe na tabia. Mungu anapokupa hela, kaa nayo hapo mahali, kitandani, wapi. Mungu, asante kwa ajili ya hizi pesa, ninakushukuru. Asante kwa sababu umenibariki, umeona vyema kunipa hii pesa kwa wakati huu. Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie namna gani ambavyo nakwenda kuitumia fedha hii. Tulia, kwa sababu si ulimshirikisha kupe. Wakati wa matumizi hatujuani.
Hiyo mpaka tuwe na shida tena.
Kwenye shida tunajuana, ukipata kwenye shida ni wote, ila nikipata ya kwangu. Tubadilike.
Amen.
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 Tubadilike.
Amen.
Wenzetu hawafanyi tu vururu vururu, no, hawafanyi vururu vururu. Amen.
Amen.
Hawafanyi vururu vururu kwamba imepatikana basi unatoka benki umekutana na kitu fulani kizuri hukupangilia. Kitenge, kitenge nipe tu 5,000. Hivi vitenge vinauzaga 20,000, leo nakipata kwa 5,000. Kwani kwa shilingi ngapi bwana 5,000? Chwa. Sio milioni 1 tena. Sio milioni 1 tena. Lazima tubadilike. Amen.
Amen.
Lazima tubadilike. Sikia, nimesema hivi, Mungu alivyosema nimekubariki, ni kweli amekubariki. Amen. Ni kweli amekubariki. Lakini je, utakaa tu kwenye kiti wewe utaanza kusema mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi ni baraka, mimi ni baraka. Mama sikia, mimi ni baraka. Baba, mimi ni baraka. Mimi ni baraka. Unaendelea tu mwaka wa kwanza, mimi ni baraka. Yaani umekaa umelala, mimi ni baraka. Nini kitatokea?
Utakuwa na baraka zako.
Nini kitatokea? Sikia, tumebarikiwa baraka zote za rohoni tunazo. Tuna amani, tuna furaha, tunaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, si ndio? Tunazo. Lakini tuna wahitaji wanaohitaji. Tuna watu wanaohitaji tuwasaidie. Tunawasaidiaje? Tunawasaidia kwa maneno. Utawaambia barikiwa tu mpendwa. Naomba mtaje sema barikiwa tu mpendwa. Pokea hili neno. Pokea hili neno, nenda Kariakoo, kanunue biashara, kafunge mzigo. They need money. Wanahitaji fedha. Sasa lazima tufanye kitu ambacho kitazalisha fedha, kitatuletea fedha ili tufanyike kuwa baraka. Baraka za rohoni tunazo, tunaweza tukaweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, lakini hawa wagonjwa baada ya kuwaombea watahitaji wanywe uji. Amen. Tunapokwenda Muhimbili tutakutana na watu ambao hawana ndugu, tutawaombea. Baada ya kuwaombea, wanahitaji nguvu za kimwili ili waweze kuinuka kutoka kitandani. Wanahitaji chakula. Sio wote ni wagonjwa ambao ni wagonjwa wa magonjwa ya nani. Kuna wengine ni njaa. Wanahitaji msaada wetu. Wanahitaji fedha kutoka kwetu. Wanahitaji tuwavalishe.
Mmenielewa kabisa?
Amen.
Siku moja niko kazini asubuhi, mimi huwa nawahi sana asubuhi. Good morning madam. Madam, madam, jana mimi sijala. Sasa nikasema maana yake nini? Madam, jana mimi sijala. Nikamwambia una maana gani? Hivyo hivyo amekuja moja kwa moja. Amenisalimia akaniambia jana mimi sijala. Sikumuelewa maana yake ni nini. Unasemaje? Jana mimi nilivyotoka hapa shule, nilivyoenda nikakuta nyumbani wamefunga. Majirani wakaniambia wamesafiri. Kwa hiyo sikula. Nikawa simuelewi. Unamaanisha nini kwamba hawakukuachia chakula au hawakuachia? Ndio, hawakuniachia pesa wala chakula. Kwa hiyo tangu nilivyotoka hapa jana shuleni sikula mchana na nimelala njaa. Kwa hiyo madam, mimi jana sikula. Okay. Nikasema akili kaje, huyu anataka pesa ili aende afanyeje? Akale. Nikamwambia nipe huu mkoba. Mimi nabebaga begi, nipe begi. Nikampa hela. Sema asante madam, ngoja nikatafute mihogo. Si ndio? Ningemwambia wewe ni baraka. Nenda umeshiba. Na iwe shibe kwako.
Wewe mzao wa Abrahamu.
Na iwe shibe kwako.
Ambatana na shibe.
Tunahitaji kubadilika.
Amen.
Kanisa tunahitaji kubadilika. Nyuma yetu wako watu wengi sana wanaohitaji msaada wetu. Sikiliza, usiangalie tu ndugu ulionao, usiangalie ndugu wa damu. Yaani tuna watu wengi sana wanaohitaji msaada wetu. Hebu weke tu moyo wako wazi, halafu mwambie Mungu, hebu nitumie vile unavyotaka, utashangaa. Asubuhi tu nimepigiwa simu, nimekuta missed call 3. Nikasema hii namba ya nani? Mbona haina jina? Hello. Ananiambia mimi si mama nani nani. Nilipoteza namba yako ya simu. Kuna mama mmoja niliwahi kuwashuhudia siku moja wakati tunaabudia humu, akasema alinitafuta baada ya kikao cha wazazi, akanitafuta akanielezea matatizo yaliyoko nyumbani kwao, sio kama mnakumbuka. Sasa leo tena ananipigia simu. Yaani natamani tu nije nyumbani kwako, nilikuwa nimepoteza namba zako za simu. Sasa kumbe na mimi nikawa nimeishia salio, ila baadaye nitamtafuta. Sasa imagine akija akaniambia sina chakula, na mimi katikati ya wote na ni ulimwengu huu wa Dar es Salaam, Mungu amemwambia mimi ndio jibu lake. Imagine of all Dar es Salaam nzima, Mungu akamwambia huyu hapa ndio jibu lako, nitamwambiaje? Amen.
Yeah.
Lazima tubadilike. Amen. Lazima tubadilike. Ndugu zangu, naomba tubadilike. Amen. Naomba tubadilike. Yaani nilimwambia Geoffrey, mimi sioni kitu ambacho mnatakiwa mkipate kipya, lakini lazima tuyatendee kazi yale ambayo Mungu amekuwa akisema na sisi. Amen. Ikiwa tunasema watoto wetu wamepewa akili katika mambo yote, sio kwamba watoto wetu tuwaache wacheze throughout wasisome. No, wanatakiwa wasome. Roho Mtakatifu anamkumbusha mtu ambacho tayari ameshakuwa nacho, lazima asome. Hatutasema mimi ni kichwa, mimi ni kichwa, lazima niwe wa kwanza, nitakuwa wa kwanza, nitapasua, halafu muda wa kusoma hausomi. Hapana, hapana. Lazima tuwasimamie watoto wasome ili wawe na kitu ambacho siku ya mtihani Roho Mtakatifu ana kitu cha kuwakumbusha. Amen.
Amen.
Yes. Ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. No way.
Ikiwa tunaomba kwamba tufanye kazi katika ubora, kwamba sisi tuna ubora, lazima kazini tuonekane, tufanye kazi katika ubora. Wewe usiwe wa kwanza kuwa kipingamizi kwa bosi wako. No, that is the principle. Nje na hapo utakuwa umetupwa nje. Ngoja niwaambie ukweli ndio ulivyo. Hakuna namna ambapo bosi atapata nafasi wakati anajua kwamba wewe ni kipingamizi, alafu nafasi itakuja alafu akupeleke wewe. Hakuna mjinga wa hivyo. Hakuna bosi mjinga wa hivyo. Hata kama utaomba na kufunga, Mungu anaangalia kanuni zake. Umeshindwa kutii wenye mamlaka, no way. Mnanielewa kanisa? Umeshindwa kumheshimu mzazi wako, no way. Umeshindwa kumtii mume wako, no way. Umeshindwa kumpenda mke wako, hakuna namna, hata kama utalia na kugaragara. Hakuna namna, lazima tubadilike. Hakuna namna. Sijajua ni kwa nini, yani sijui kwa nini nawaambia haya mambo. Hakuna namna, lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Tutabaki tu tunasema tu mimi ni hivi, mimi ni hivi, mimi ni hivi, kesho mimi ni hivi, mimi ni hivi, mwaka wa kwanza mimi ni hivi, mimi ni mwaka wa pili, mwaka wa tano, mwaka wa 10, hivyo. Lazima tutende. Amen.
Amen.
Lazima tutende.
Tutii.
Lazima tutende. Hakuna namna ambayo bosi wangu mimi anaweza kaniacha, kwa sababu hata anapokuja kazini mimi ananikuta. Ananikuta mimi. Ananikuta. Na hanikuti nimekaa, ananikuta niko darasani. Always mimi. Siwezi nikafika kazini alafu nikakaa. Nitaingia darasani. Ikifika saa 12:30 nitaingia darasani. Wale waliopo nitawafundisha. Nitafanya kazi zangu vile inavyotakiwa. Nikipata nafasi, akinipa nafasi ambayo inahusiana na hela, nitakuja nitamwambia asante Mungu. Nampa taifa. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuninyima, ninarudisha shukrani. Ana lawansi zake sawa, lakini mimi narudisha kwake shukurani, sio rushwa, shukurani. Shukurani haturudishi kwa Mungu tu. Bado wapo watu ambao wamekuwa sababu ya sisi kuwa pale tulipo. Tunawashukuru. Nikiwa na kitu nitampa. Sina hata kule kusema asante inatosha. We have to change kanisa. Kanisa lazima tubadilike.
Amen.
Mtoto wako alikuwa hawezi kuandika. Kuna mwalimu ambaye amekuwa sababu ya kumfanya aweze kuandika vizuri. Mpigie simu mwambie, mwalimu asante. Mwambie mwalimu asante.
Asante.
Sasa naona mwanangu anaweza akaandika vizuri. Recognition, kutambua, ku acknowledge, kuona thamani ya yule mtu, kuona thamani ya kila alichokifanya yule mtu kwako. Lazima tubadilike. Hata asinge nani, kwani ni shida zangu? Alilazimishwa mimi aniteue. Ndio lugha za wapendwa. Nazijua lugha za wapendwa. Nilimlazimisha. Hata asingenipa ningepata kwingine. I know. Najua lugha zetu wapendwa. Lugha za kutokutambua kile ambacho Mungu amekifanya kwako kupitia mtu mwingine. Nianze tu kumpa hela yangu, yeye ndo aliyefanya. No. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike.
Sikwambii kwamba usiache kutamka, endelea kutamka. Unatamka lakini ukiwa unatenda.
Amen.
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 Ninakataa, ninakataa, familia yetu huwa haina utii kwa waume zao. Ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Unajikung'uta, unajikung'uta, roho ya nini? Roho ya kutokutii, toka, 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 toka. Papo unamaliza. Nani? Hivi umerogwa nini?
Umenichukuliaje?
Yaani unanichukuliaje? Hivi unajitambua kweli? Wanaume wenzako wako hivyo. Usitake kunipelekesha eti. Usitake kunipelekesha. Fanya mwenyewe. Kwani huna mikono?
Mimi sio kama hao.
Umetoka hapo kujikung'uta, umekung'uta kabisa, roho ya kutokutii, roho ya kutokutii, sijui nini. Roho ya kutokusamehe, toka, unakung'uta, toka, alafu linakuja. Nani amsamehe? Nani? Hivi ungekuwa wewe kweli wewe, si unasema tu. Si unasema tu. Ulishawahi kukosewa kwenye maisha yako hivi? Ni wewe, sio mimi, niache.
Haya sio mambo ya kuchukulia kipendapenda.
Tuseme, tutende. Tuseme, tutende. Yaani kadri tunavyosema, halafu tukiwa unashangaa ile imekwisha. Lakini tunampa mtihani Mungu. Alfred alisema, nikisema mimi, amesema Kristo. Si ndio jamani?
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Good. Nikishindwa mimi, ameshinda Kristo. Nikitukana mimi, tuwe tunaenda mpaka huko jamani. Tuwe tunaenda mpaka huko.
Yeah.
Yaani tusiishie tu hapa. Si ndio? Tusiishie huku kwenye uzuri. Yaani twende tu hata huko. Umenielewa? Twende kote. Si ndio? Yes, maana unajua tunaishiaga huku kwenye mema. Yes, ukivuruga kazini ni Kristo amevuruga. Si ndio? Yeah. Usipomtii mume wako, Kristo alifanyika, alitii kwa ajili yetu. Kwa hiyo kutii ni asili yetu, lakini inahitaji mpaka iumbike ndani yako. Huoni shida kutii, hauoni kama ni adhabu, hauoni kama ni utumwa, kwa sababu kutii wakati mwingine ni kama wewe ni mtumwa. Kutii mawazo ya mtu ni kitu kikubwa sana na sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Yaani kufisha uwezo wako, kufisha kile unachokifahamu, ukatii na kutenda kitu anachokuambia bosi wako, sio kitu rahisi. Amen.
Amen.
Mimi ni mtii, mimi ni mtii, mimi ni mtii. Sasa kuanzia kesho ratiba itabadilika. Tulikuwa tunakuja saa 1:30, sasa tutakuwa tunakuja saa 12:30. Ehe, mimi nilisema haji mtu hapa, haji mtu hapa. Anataka tupande kichwani huyu. Wapi wapi? Ngoja niwaambie, msikubali. Wanaanzaga hivi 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 hivi. Wanaanzaga hivi hivi. Baadaye atakuwa anatuambia mje na kadi za kliniki tuone kama kweli unampeleka kliniki. Iko wapi? Iko wapi? Tunahitaji kubadilika ndugu zangu. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Mema ya nchi yako
Mema yapo. Mema hatuyatafuti, yanakusubiri wewe.
yale.
Yes, yako pale, yanakusubiri wewe. Lazima tubadilike. Tuna nafasi kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Tuna nafasi kubwa sana katika, yani mimi huwa nasikitika sana. Inafika mahali mtu anasema mimi kuajiri mlokole. Hamjawahi kusikia kuajiri mlokole? Kwa nini?
Kwa nini? Hata leo hii wewe mwenyewe nikakwambia hivi, kuna kazi mahali fulani inatakiwa, utaanza kuminya jicho, nimpe nani? Basi ataenda kunidhalilisha. Mimi ninavyomuona kweli ataweza. Yaani moyo tu unajisemesha hivi, ataweza kweli?
Mm.
Yaani wewe mwenyewe tu, yaani wewe mwenyewe tu, yaani mwenyewe unajua kabisa huyu unampelekea kimeo huyu, si ndio?
Yeah.
Eh? Kwa nini ifike mahali mpaka mtu akuogope kukupeleka ukafanye kazi mahali fulani? Kwa nini? Kwa nini? Ukishindwa kufanya kazi, ukishindwa kuaminiwa, ni Kristo ameshindwa kuaminiwa. Alfred, au unakosea?
Sahihi kabisa.
Au naenda beyond?
Hapana, sahihi. Yaani
Maana tuna Friday nikisema mimi Kristo amesema. Nikishindwa Kristo ameshindwa. Je, Kristo alishawahi kushindwa? Hapo sasa. Sasa inakuwaje? Tunabadilisha usemi
hapana.
au kwenye kuweza tu? Tunahitaji kubadilika. Amen.
Amen.
Tunahitaji kubadilika. Tuwe na mtazamo tofauti. Mtazamo tofauti kuhusu Mungu wetu, tuwe na mtazamo tofauti kuhusu kazi, tuwe na mtazamo tofauti kuhusu hata fedha ambazo Mungu anatupa. Amen.
Amen.
Tuwe na mtazamo tofauti. Yes. Jitahidi kusave. Umenielewa? Mungu akikupa 10,000 tunakula mpaka mbegu. Amen. Yeah. Save. Nakumbuka kuna wakati apostle aliwahi kufanya hivyo. Then lini kulikuwa na daftari, sisi tulikuwa na daftari kama familia. Na kibubu eti? Na kibubu cha familia. Tumeandika kabisa 10% Mungu, 20% nakumbuka sijui ilikuwa kitu gani hivyo, yaani kwa hiyo inapokuja pesa, kitu cha kwanza 10% inatolewa, 20% sijui nini tunatumbukiza kwenye kibubu. Hela yote ikipatikana, hamna kuitumia, tunakuja tunamshukuru Mungu, 10%, 20% hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tumekata hivyo, na imeandikwa kabisa kila mahali na nani yake, labda kama sadaka asilimia fulani. Kwa hiyo kulikuwa na bahasha yake imeandikwa sadaka, labda nini sijui kitu gani imeandikwa. Kwa hiyo inapotokea nani fulani, unaenda kwenye ile bahasha. Inapotokea muhitaji, unaenda kwenye ile bahasha. Kuna wakati tuliambiwa kabisa, jamani, kila mmoja hela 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 hela. Kwa hiyo kila mmoja una nani hela. Ngoja niwasimulie sasa. Kuna wakati mimi wakati niko huku niko Dar, kwa sababu mimi nilitangulia kuja Dar, hawa wakabaki. Kuna siku kukawa ada imepungua. Ilikuwa ni ada ya Abraham, sijui, sikumbuki. Kuna ada ikawa imepungua. Nikamwambia kwa sababu kila mmoja alikuwa na kibubu chake. Kwenye kibubu kuna shilingi ngapi? Kibubu kikapasuliwa. Kibubu kikapatikana ada. Nikamwambia chukueni hiyo mwende mkalipe ada.
Amen.
Ada mimi ni serious. Mimi niko huku Dar. Ilikuwa ile kwako wakati unasoma, kilikuwa kibubu chako. Nikamwambia kwenye kibubu hamna hela. Attitude kwenye kila ambacho Mungu anakupa kwa wakati huo.
Yeah.
Amen.
Amen.
Yes. Kuna wakati dada nilimwambia wakati yuko Tanga, nilikuwa namwambia nilijiwekea kwamba yaani niwe na hela nisipate hela, lazima kwenye account niache pesa. Kwa hiyo nikawa naacha, yani makusudi, yani makusudi.
Mm.
Unaelewa maana ya makusudi? Sio kwamba sina shida we.
Mm. Yeah.
Kusudi. Jana namwambia hivi, nenda ukachukue hela. Afa alipochukua hela hivi, nimeshangaa mama, nimeacha hela nyingi kwenye akaunti. Yeye hajui imepatikanaje. Kwa hiyo ni katika hali hiyo kwamba mtazamo ambacho Mungu anakuwa amekupa kwa wakati huo, management.
Yeah. Mm.
Sio lazima watu wa Seradivia wa wapi waje hapa kutufundisha. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Amen.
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 Yuko ndani yetu. Tunaweza kufanya kazi kabisa, kwa sababu Kristo ni nguvu zetu. Maanake tunaweza kuzalisha kwa sababu sisi ni wazalishaji.
Mm.
Amen.
Amen.
Basi tu nikawa najifunza kwamba Mungu alipompa Adamu na Hawa alimkabidhi bustani, si ndio?
Yeah. Yes.
Afanyeje?
Aitunze.
Aitunze. Kuitunza maana yake ni nini?
Management. Management.
Yes, aisimamie, ahakikishe iko kuna maji, sijui nini na nini.
Yeah.
Hakumkabidhi matunda, alimkabidhi kabla ya kuwepo matunda, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
So that means tunahitaji kufanya kazi ili tuweze kupata matunda. Bila kufanya kupalilia, bila kufanya nini, mti hauwezi kuzaa, si ndio jamani? Hauwezi kuzaa. Lazima kila ambacho Mungu ametupa tukizalishe. Amen, watumishi wa Mungu, lazima tukizalishe.
Amen.
Sijui ni kitabu gani anasema tena, mjitahidi kutulia na kutenda kazi kwa mikono yenu. Mnajua hilo andiko? Mlishawahi kulisikia?
Yeah.
Hamjawahi kulisikia? Haya.
Tulia.
Sio kazi kwa mikono wenyewe au
Tena mjitahidi kutulia na kutenda si kazi zenu, shughuli zenu kwa mikono yenu wenyewe.
yenu wenyewe ili mpate kitu cha kununulia mhitaji. Oh, ni Paulo.
Hamjawahi kulisikia? Paulo. Na ndio akasema hata mimi sikuwaelemea.
Ya, ni Paulo kwenye Waefeso.
Hakuwaelemea. Kwa hiyo hata sisi Wathesalonike,
Wathesalonike.
4:1 4:11 Wathesalonike wa kwanza.
hebu soma.
Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza.
Umeelewa? Kama tulivyo?
Waagiza.
Aha. Kumbe basi watumishi wa Mungu walikuwa wanaagiza watu wafanye kazi kwa mikono yenu wenyewe.
Yeah. Mm.
Amen.
Amen.
Hata Paulo hakuwaelemea watu.
Yeah.
Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tuwe na kitu cha kufanya, sisi watumishi wa Mungu tuwe na kitu cha kutuingizia fedha ili tusiwaelemee. Amen.
Amen.
Yes. Ili nisikuelemee wewe, niwe na kitu cha kufanya cha kuniingizia kipato, hata kama kinakuja ni kinakuja kwa ziada.
Yeah.
Pale ambapo wewe Alfred utasema tu ngoja nimbariki mchungaji, ni wewe umeamua kunibariki, si ndio?
Yeah. Yes.
Ehe, Fadhili akiamua kwamba leo nampelekea mama kitu fulani, ni wewe umeamua kunipa.
Mm.
Lakini nisiwe tegemeo kuhusu sijui Alfred ametoa shilingi ngapi, kwa hiyo nimekodoa macho kodo. Umeelewa?
Yeah.
Si ndio jamani?
Yeah.
Yeah. Tufanye kazi. Iambie nafsi yako kwamba nitafanya kazi, nitafanya kazi.
Nitafanya kazi. Nitafanya kazi.
Mimi ni baraka, na kama mimi ni baraka, lazima natakiwa kuwabariki watu, na lazima nifanye kazi ili niwe na kitu cha kuwabariki watu. Kuna watu nyuma yangu ambao wanahitaji msaada wangu.
Yeah.
Amen. Juzi mtu akaniambia, kanipigia, kaniambia nina pesa kidogo, naomba unisaidie niongezee nianze biashara.
Amen.
Nikamwambia umefanya kitu chema sana, na namuomba Mungu akinipa tu pesa nitamtumia. Nitamtumia.
Yeah.
Naambia yani nimwambia nitakutumia. Mungu ametuamini. Ikiwa Mungu ametuamini, maana yake ametuamini tuweze kuwainua watu.
Yes.
Lazima sisi kufanyika kuwa mkono wa Mungu. Sisi ni mikono ya Mungu. Mnanielewa?
Amen.
Sisi ni mkono wa Mungu.
Yeah.
Mungu ametuamini.
Yeah.
Mungu hatashuka kuwapa watu au kuwapa wahitaji vitu. Ni sisi, ni Mungu kupitia sisi.
Yeah.
Amen.
Amen.
Lazima tubadilike.
Amen.
Amen.
Lazima tubadilike. Wanafunzi wanaosoma lazima wabadilike, wasome kwa bidii, wasome kwa bidii, wasome kwa bidii. Hata tunapokuwa tunawaombea na kuwatamkia, Mungu anakutana na kile ambacho wao wanakifanya. No way Mungu ambapo hataweza kuwafanikisha. Amen.
Amen.
Kila mmoja asimame kwa nafasi yake. Mwanafunzi asimame kusoma, asisimame nafasi za wapiga na nini kamari, wacheza kamari. No, ukiwa mcheza kamari hata kubariki kama mwanafunzi, kwa sababu umekwenda njia ambayo sio.
Yeah.
Atamtafuta mwanafunzi hamuoni, anamuona mcheza kamari, anakwenda kukubariki wapi? Hawezi kukubariki. Amen.
Amen.
Tusimame na kazi za mikono yetu, halafu tumwambie Mungu, umesema utabariki kazi za mikono yetu.
Yeah.
Kazi za mikono yetu ndio hizi. Mimi ninafanya, ninatenda, ninabaki kwako Mungu. Amen.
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 Yes, kila mmoja. Sasa sikiliza, nitaanza kumuuliza kila mmoja kunionyesha kazi ya mikono yake. I have to do it.
Yeah.
Sina namna.
Yeah.
Amen.
Sina namna.
Yeah.
And I'm serious.
Thank you.
I'm serious.
Yeah.
Hata ninapoomba ninaomba nini? Niambie unafanya nini ili niombe, ili nitamke baraka.
Yeah.
Kama ni biashara niambie mimi na biashara. Ninaposema Alfred, ninakuja na biashara yako. Si mnanielewa?
Yeah.
Huku kugeneralize nako sio poa. Tuwe na kitu tangible.
Yeah. Yeah.
Amen.
Amen.
Nipe kazi.
Yes.
Nipe kazi nifanye. Tubadilike kabisa.
Amen.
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 Nimebarikiwa sana.
Amen.
Amen.